Miongoni mwa stori kubwa sana ambazo zinasambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii toka jana ni pamoja na zile taarifa za kutalikiana kati ya Bill Gates pamoja na mkewe Melinda Gates. Umeona, so maneno yamekuwa ni mengi sana. Umeona, watu wanasema huku na kule kwamba kweli mapenzi sio pesa. Hata Bill Gates naye ameachwa, japokuwa ni tajiri namba 4 duniani. Mapenzi haya ajabu sana. Hivyo nikaona sio kesi, nikusogezee listi ya mabilionea wengine pia ambao wameachwa na wake zao. Umeona, mbali tunakuwa ni matajiri, kwamba Bill Gates sio wa kwanza yeye tajiri kuachwa. Kuna matajiri wengine ambao pia wameshaachwa, mbali tunakuwa wana pesa nyingi. So hili la Bill Gates pamoja na mkewe Melinda kupitia Twitter jana, waliandika, baada ya kufikiria sana na kufanya kazi nyingi juu ya uhusiano wetu, tumefanya uamuzi wa kumaliza ndoa yetu. Wawili hao waliandika taarifa hizo kupitia Twitter. Umeona, na hawa wawili walikutana kwa mara ya kwanza miaka ya 1980 wakati Melinda alipojiunga na kampuni ya Bill ya Microsoft. Wanandoa hao mabilionea wana watoto watatu na kwa pamoja wanaendesha wakfu wa Bill na Melinda Gates. Bill Gates ndiye mtu wa 4 tajiri zaidi ulimwenguni kulingana na Forbes, na ana mali ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 124 sawasawa na euro bilioni 89. Na alipata wapi hizo pesa? Bill Gates alipata pesa kupitia kampuni aliyoianzisha miaka 1980 ya Microsoft, kampuni kubwa ya program ulimwenguni. Na wawili hao walichapisha taarifa za kuachana kwao kupitia Twitter, ambapo waliandika, katika kipindi cha miaka 27 iliyopita tumewalea watoto watatu wa ajabu na kujenga wakfu ambao unafanya kazi ulimwenguni kote kuwezesha watu wote kuishi maisha yenye afya na yenye tija. So kuachana kwa wawili hawa kumetengeneza headline sana na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hata baadhi ya watu kushangaa kwamba mbali tunakuwa Bill Gates ni tajiri, lakini ameachwa kweli, mapenzi shikamoo. Umeona? Lakini tukae tukikumbuka kwamba kuna matajiri pia wengine ambao wameachwa mbali na kuwa na pesa zao. So tunarudi pale pale, mapenzi sio pesa, lakini pia kuna wakati pia pesa inahitajika kwenye mahusiano. Ushansoma? So Bill Gates anaingia kwenye listi ya mabilionea ambao waliachwa mbali na kuwa wana pesa. Umeona? Jeff Bezos na Mackenzie Bezos, huyu ni bilionea mwingine aliyetangaza hivi karibuni kutalikiana na mke wake Mackenzie Bezos. Wakati taarifa ya talaka ya Bezos iliposambaa kwenye mitandao ya kijamii, mara moja vyombo vya habari viliainisha ni kwa jinsi gani watakavyogawana mali yeye na mkewe. Na kiwango hicho kilikuwa ni cha 4% za hisa za kampuni yake ya mauzo ya mtandaoni Amazon, ambayo ilikuwa ina hisa ya dola bilioni 35. Sio hivyo tu, wakati alipopokea kiasi hicho cha fedha, Mackenzie alikuwa mwanamke wa tatu tajiri zaidi duniani. So talaka ya Jeff Bezos kwa Mackenzie ilimwezesha kwa asilimia kubwa sana, umeona, Mackenzie kuwa mwanamke wa tatu tajiri zaidi duniani. So Bezos ni miongoni mwa mabilionea ambao walitalikiana na mkewe. Lakini pia bilionea wa pili ambaye walitalikiana na mkewe mbali tunakuwa na pesa nyingi ni Alice Wilderstein na Joyce Wilderstein. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1999. So kabla ya dunia haijatangaziwa kuhusu talaka ya Bezos, talaka ya Wilderstein iliyotokea mwaka 1999 ilikuwa ndiyo talaka kubwa zaidi ya bilionea kuwahi kushuhudiwa. Alice Wilderstein, mfanyabiashara Mfaransa, Marekani na muuza zana za usanii, alimtaliki mke wake wa miaka 21 Joyce Wilderstein. Na mgawanyo wa mali kutokana na talaka hiyo ulimpatia mke wake mali ya thamani ya dola bilioni 2.8. Mgawanyo wa mali kutokana na talaka hiyo ulimpatia mke wake mali ya thamani ya dola bilioni 2.8. Umeona, zaidi ya hayo sheria ilisema pia kwamba atakuwa akilipwa dola milioni 100 kila mwaka kwa miaka 13. Baada ya talaka kwa ujumla alipata dola bilioni 3.8. So you can imagine kwamba ni jinsi gani ambavyo mwanamke huyu alipata utajiri baada ya talaka hiyo. Na tajiri wa tatu ambaye alitalikiana pia na mkewe ni Bill na Sue Gross, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Mojawapo ya talaka iliyokuwa mbaya sana katika orodha hii ni talaka ya Bill Gross, mwasisi wa usimamizi wa mali Pimco, ambayo ilimwacha katika hali inayoendelea kuwa mbaya ya kifedha na kiakili. Sue Gross aliwasilisha kesi ya talaka dhidi ya Bill mwaka 2016. Sue Gross aliwasilisha kesi ya talaka hiyo mwaka 2016 na kuachana naye rasmi mwaka mmoja baadaye, akiwa na utajiri mkubwa ikiwemo nyumba ya kifahari ya ufukweni katika eneo la Laguna ambayo ilikuwa na thamani ya dola milioni 36 pamoja na mchoro wa Le Repos Picasso uliochorwa mwaka 1982 ambao aliuuza kwa kiwango hicho cha fedha. Miongoni mwa mali alizotaka kuzitunza, Bill alitaka apewe haki ya kumtunza paka mmoja, umeona, kati ya paka watatu, lakini hata huyo alipewa Sue. Na mara moja Bill alipoteza nafasi yake katika watu 400 tajiri zaidi katika orodha ya The Forbes mwaka 2018 baada ya kuwa katika orodha hiyo kwa miaka 14 mfululizo. Just can you imagine kwamba mshikaji ilibidi tu aombe hata apewe paka mmoja kwa ajili ya kumtunza, lakini mwisho wa siku na yeye akakaziwa hivyo hivyo. So Bill ni miongoni mwa tajiri ambaye pia alipitia msoto wa kutalikiana pamoja na mkewe na akaporomoka, sio tu kushuka, aliporomoka, umeona, kwenye orodha ya watu matajiri zaidi duniani. Na bilionea wa nne ambaye pia alikutana na mkasa huu wa kutalikiana na mkewe ni pamoja na Rupert Murdoch na Anna Torv mwaka 1994. Tajiri wa vyombo vya habari Rupert Murdoch na mwandishi wa habari Anna Torv ilikuwa ni mojawapo ya talaka zilizopangwa vyema kuwahi kushuhudiwa. Rupert pamoja na Anna Torv walioana kwa miaka 31 na walikuwa na watoto watatu pamoja, lakini waliamua kuachana baada ya kustaafu kwa Murdoch katika ulimwengu wa dunia. Wakati alipotangaza kustaafu kwake mwaka 1998, wawili hao walikubaliana kutalikiana katika mwaka uliofuata. Wakati taarifa hii ya kutalikiana kwao ilipoenea na kutoweka kwa taarifa kuhusu kugawana kwa mali zao, tetesi zilitokea kwamba Anna Torv alipokea dola bilioni 1.17, lakini kutokana na kwamba talaka hiyo ilikuwa imepangwa kwa haki, Murdoch alimuoa Wendy Den siku 17 baada ya talaka, na Torv naye akiona na mwanaume mwingine ambaye alifahamika kama William Mann miezi 6 baadaye. So can you imagine kwamba hapa kuna mapicha picha ambayo yalichezeka kinoma noma. So huyo akiwa namba 4, namba 5 ni Harold Hamm na Sue Ann Arna mwaka 2015. Talaka ya bilionea huyu ilizingirwa na kesi iliyogubikwa na machungu yaliyodumu kwa miaka mitatu. Ushansoma toka mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. Hatimaye katika mwaka 2015 Harold Hamm alijaribu kumaliza kesi kwa kuandika hundi ya pesa alizomgawia Ann. La kushangaza, Sue Ann alikubali. Hata hivyo, mwaka 2015 Sue aliwasilisha kesi ya rufaa na kudai apewe sehemu kubwa ya asilimia 75 ya kumiliki kwa vyanzo vya mali zao. Rufaa hiyo ilikataliwa kwa misingi kuwa Sue Ann alikubali pesa alizopewa awali za hundi iliyowekwa mapema. Jambo la kushangaza, alitumia pesa zake katika kudhamini kamati ya siasa ambayo haikukaa kutoa hukumu juu ya kesi ya talaka. So hapa Bill Gates pamoja na mkewe sio watu wa kwanza kutalikiana. So hiyo ni list nyingine ambayo nimekusogezea hapo ya matajiri wengine mabilionea wakubwa kabisa ambao waliwahi kutalikiana pamoja na wanawake zao na kushuka kwenye viwango vya utajiri zaidi duniani. So far kama Bill Gates pamoja na mkewe wametalikiana, basi mali zitakwenda kugawanwa na mwisho wa siku Bill Gates anaweza akaporomoka zaidi kutoka pale kiwango cha namba 4 na akashuka zaidi, na hatujui ataporomoka kwa kiasi gani. Ushansoma, na hiyo ni baada ya kugawana kwa hizo mali. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Nini comment yako ni dropishie hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.